Ni wazi kwamba naweza kusema ya kwamba Afrika chini ya Urusi iko salama kabisa. Naweza kusema ya kwamba dunia chini ya Urusi basi ipo salama kabisa. Lakini dunia chini ya Marekani hapana, hapana. Dunia chini ya Marekani ni uchafu kwa kweli. Dunia chini ya Marekani ni vurugu, ni vurugu ambazo kwa kweli dunia chini ya Marekani ni utapeli mtupu. Dunia chini ya Marekani ni unyonyaji, na dunia chini ya Marekani ni vita kwa kweli. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba dunia chini ya Urusi basi ipo salama. Na kama nilivyoambia mwanzo kabisa ya kwamba dunia sasa hivi iko mashariki mwa dunia. Yaani sasa hivi uchumi uko mashariki. Nikawaambia pia teknolojia ipo mashariki sasa hivi. Nikasema soko la dunia liko mashariki sasa hivi. Nikasema watu wengi zaidi wapo mashariki pia. Nikasema kila kitu sasa hivi basi kipo mashariki, kwa sababu magharibi kule kuna ushetani mwingi sana. Magharibi kuna ushetani mwingi sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba Vladimir Putin ni mtu sana. Ukiangalia Afrika imetawaliwa miaka zaidi ya 500, lakini Urusi hakuwepo. Unamchukiaje Urusi sasa? Afrika imetawaliwa zaidi ya miaka 500, imeteswa, lakini Urusi hakuwepo. Na Urusi huyu kipindi hicho alikuwa na uwezo kabisa wa kutawala Afrika, lakini hakufanya hivyo. Urusi huyu kipindi hicho alikuwa na uwezo kabisa wa kuchukua watumwa Afrika, lakini hakufanya hivyo. Urusi huyu alikuwa na uwezo kabisa wa kuvamia Afrika, kuua wa Afrika, kusambaza utamaduni wake Afrika, lakini Urusi hakufanya hivyo. Kwa kama Urusi ni mtu ambaye amekuwa akiheshimu utu wa jamii zingine kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini ni cha ajabu sana kuta watu, oh, hapana, sina nini, mpoki wewe ni chengu tu. Yaani mimi ni chengu. Lakini hivi ninavyoongea na nyie ni kwamba viongozi wengi wa Afrika, wa viongozi wengi wa Amerika Kusini, viongozi wengi pia wa Mashariki ya Kati, basi wamekutana huko Moscow. Vladimir Putin leo amepokea ugeni mkubwa sana. Cha kwanza amempokea Xi Jinping, kiongozi huyu wa China ambaye mwaka 2018 alikuja kutangazwa kama ndo kiongozi wa milele wa taifa la China, kwa sababu Xi Jinping amefanya mambo makubwa, amefanya mambo makubwa sana ndani ya China na dunia kwa ujumla. Na ni wazi kwamba mwaka jana pia Xi Jinping akapewa nafasi nyingine ya kuongoza kwa muhula wa tatu hapo nchini China kwa kipindi kingine cha miaka almost 30 sasa. Sasa kiongozi huyu yuko nchini Urusi, naye ameenda nchini Urusi leo mnamo tarehe 21, amepokelewa na ndugu yake Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Na Xi akiwa anaongea kwa asilimia kubwa sana, amemsifu sana Vladimir Putin kwa uongozi wake, amemsifu sana Vladimir Putin kwa busara zake, amemsifu sana Vladimir Putin kwa uthubutu wake, amemsifu sana kwa Vladimir Putin kwa kujizuia mkuto kutumia makombola madude makubwa makubwa mazito mazito ya nyuklia. Kwa hiyo kumbe bana, dunia chini ya Urusi ni salama sana. Dunia chini ya Urusi ni salama sana. Kwa ukiangalia Urusi anajaribu pia kuwaunganisha kati ya Irani, Syria na Uturuki na mataifa ya Kiarabu. Urusi amewaambia Waarabu waishi kama ndugu, wapendane, waache kuuana kwa maslahi ya manyang'au. Kwa sababu ukiangalia vita vingi Mashariki ya Kati Vita vingi Mashariki ya Kati vimechangiwa pakubwa, vimechagizwa pakubwa na Magharibi. Sasa Urusi amewaambia wakina Al Assad ya kwamba washikane mikono, waishi kama ndugu, wao ni ndugu, waache kupigana kisa manyang'au. Kwa hiyo kumbe bwana, dunia hii iko salama zaidi chini ya Vladimir Putin. Na taarifa pia zilizopo ni kwamba viongozi ambao tayari wamehudhuria huko nchini Moscow ama Kremlin huko nchini Urusi, ambapo Vladimir Putin amezungumza mengi ya msingi sana kuhusu Afrika. Lakini pia tukumbuka Vladimir Putin pia ameyasamehe mataifa yote ya Afrika madeni yake. Yaani Putin amefuta madeni kwa mataifa ya Afrika zaidi ya USD bilioni 20. Urusi ameyafutia mataifa ya Afrika madeni yake. Amefuta kila kitu, ya kwamba tunaanza moja, ya kwamba tunaanza upya, ya kwamba Waafrika na Urusi ni watu ambao wamekuwa na udugu na ukaribu wa kipindi kirefu sana. Hivyo amesema hakuna haja ya kudaiana daiana. Haki ya Mungu walai. Marekani amechukia sana. Marekani amechanganyikiwa sana. Umoja wa Ulaya wapendi kabisa kuona, lakini uko Moscow wamejaa viongozi wa Afrika, lakini uko Moscow kumefurika. Rais wa China yuko Moscow, wa Afrika wako Moscow. Urusi anawaambia kwamba atagawa chakula bure kwa Afrika nzima. Kumbe bwana, yani kumbe Waafrika wanaipenda Urusi sana. Warusi wamejaa Afrika, Waafrika wamejaa huko Urusi. Waafrika zaidi ya 500 kwenda 700 wamejaa huko Urusi. Leo tarehe 20 itakuwa ni siku ya kumbukumbu. Ni siku ambayo Waafrika wamealikwa kwa wingi, ni wengi mno Waafrika wako ndani ya Urusi. Na Vladimir Putin, tofauti na kwamba amefuta madeni yote kwa viongozi wa Afrika, lakini pia vile Putin ameahidi, amewaalika Waafrika wote ambao wako tayari kwenda kusoma Urusi waende. Waafrika wamerahisishiwa kwamba Waafrika wote ambao wako tayari kwenda kusoma Urusi waende. Lakini pia vile vile Vladimir Putin ya majasusi wa zamani huyu wa KGB amesema ya kwamba basi atatuma Afrika chakula cha kutosha. Amesema atasambaza chakula cha kutosha Afrika nzima, na amesema atagawa nafaka hizo bure kabisa. Amesema Vladimir Putin, kwa sababu chakula kutoka nchini Ukraine ambacho kilitakiwa kije Afrika, kwa bahati mbaya sana wazungu na roho zao mbaya, wazungu wanyonyaji wakubwa, chakula ambacho kilitakiwa kije Afrika wazungu wakakichukua wao, kikaenda Ulaya. Asilimia 45 mpaka 50 ya chakula ambacho kilipaswa kuja Afrika wazungu walikichukua. Sasa ukiangalia, amesema kwamba yeye kama yeye, mbali na kwamba kuna vikwazo, kuna changamoto za hapa na pale kutoka kwa manyang'au, amesema kwamba atasambaza chakula bure kabisa katika bara hili la Afrika ndani ya siku 60 zijazo. Amewaambia viongozi wa Afrika na wajumbe mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Mashariki ya Kati, kutoka Amerika Kusini ambao wamehudhuria mkutano mkuu huko nchini Urusi. Lakini kikubwa zaidi kwamba Urusi anaongea na Waafrika na Amerika Kusini, ameapa kwamba amefuta madeni yote, lakini pia vile vile amesema kwamba atasambaza chakula Afrika bure kabisa. Lakini pia vile vile amewaahidi na amewaalika wanafunzi wa Afrika kwenda kusoma Moscow. Amewaalika wanafunzi wa Afrika kwenda kusoma nchini Urusi, wakapata elimu ya kujitambua, wakapata elimu ya ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Urusi, na bado viongozi wetu wako huko, bado wanaendelea kujifunza busara za mtaalam Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Na mtakumbuka wazi kwamba viongozi wa Afrika waliandika barua kwa kwenda Umoja wa Ulaya. Mtakumbuka viongozi wa Afrika walipoandika barua kwenda Umoja wa Ulaya waliomba kwamba wafutiwe madeni yao.
Waliomba kwamba wafutiwe madeni yao yote. Viongozi wa Afrika wana madeni, wanadaiwa madeni mengi sana. Ndio maana Afrika haiwezi kusonga mbele kwa sababu ina madeni. Unafanikiwa vipi wakati una madeni? Kwa hiyo ni wazi kwamba viongozi wa Afrika waliwaomba wazungu ya kwamba wawafutie madeni yao, lakini wazungu ama Umoja wa Ulaya uligoma katu katu, walikataa katu katu kufuta madeni kwa mabara, kwa mataifa ya Afrika. Sasa Vladimir Putin yeye amefanya kinyume, yeye ameamua kufuta madeni yote kwa viongozi wa Afrika. Kwa sasa hivi viongozi wa Afrika hawadaiwi, Urusi haidai Afrika hata kidogo. Kwa hiyo kubwa kuliko ni hilo, lakini pia jambo lingine la msingi zaidi kutoka huko nchini Urusi. Urusi itakumbukwa ni taifa ambalo halijawahi kutawala Afrika. Urusi hakuwahi kuchukua watumwa barani Afrika. Urusi hakuwahi kunyonya bara la Afrika. Na Urusi pia vile vile ameahidiwa vitu kede kede na bara la Afrika. Na bara la Afrika limempa Urusi vitu kede kede. Urusi amepewa ardhi huko nchini Misri ya kujenga viwanda. Urusi amepewa ardhi huko nchini Angola ya kujenga viwanda. Urusi amepewa ardhi pia huko nchini Afrika Kusini ya kujenga pia viwanda. Urusi amepewa ardhi pia huko Misri ya kujenga ngome za kijeshi. Urusi amepewa ardhi huko nchini Nigeria pia maalum kwa uwekezaji na kujenga viwanda. Urusi amepewa ardhi ama eneo kubwa huko nchini Ethiopia maalum kwa ajili ya kujenga viwanda. Urusi imepewa ardhi pia huko Angola maalum kwa ajili ya kujenga viwanda. Kwa maana yake ni wazi kwamba Urusi anapendwa na Waafrika. Waafrika wako nyuma ya Vladimir Putin. Waafrika wanamkubali sana Urusi. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo yamepata kutokea huko nchini Moscow, na viongozi wa Afrika wameneemeka kwa namna hiyo. Pia viongozi wa Afrika pia mataifa zaidi ya 10 hawakuwa nyuma na kumkabidhi Urusi mahali hizi kwa ajili ya kujenga viwanda. Hata Brazil pia imekwenda Urusi pia vile vile, na Brazil pia imemkabidhi Urusi eneo maalum kwa ajili basi ya kujenga viwanda. Hayo ni machache ambayo yametokea huko nchini Moscow, ambapo viongozi wa Afrika wameenda huko kwa ajili ya kuhudhuria kikao, kupata busara, kupata majala, kupata hekima za Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya basi Mashariki. Mbali na yote hayo, nimesema wazi kwamba Afrika imesamehewa madeni yake. Mbali na yote hayo, nimesema kwamba Afrika imealikwa kwenda kusoma Moscow. Mbali na yote hayo, mataifa zaidi ya 10 ya Afrika yamempatia Urusi ardhi kubwa kwa ajili ya kujenga viwanda na ushirikiano wa kibiashara. Mbali na yote hayo, Vladimir Putin ameahidi kutoa chakula bure kwa mataifa ya Afrika ndani ya siku 60 zijazo. Mbali na yote hayo, Urusi ameahidi mengi mazuri kwa viongozi wa Afrika. Amewaambia wasimame imara, wajikaze, wapambane dhidi ya manyang'au, waache kuwa waoga, wachukue maamuzi magumu. Ni mimi Mpoki Buya, basi Kamina Mwandaga.